Louange et remerciements au Seigneur, nous avons
Masifa na mashukuru ya mengi kwa Bwana. Tunashikia masauti ya bei.
Louange et remerciements au Seigneur, nous avons vraiment entendu des paroles glorieuses. Et nous ne sommes pas ici
Hatukukuya hapa
réchauffer les chaises.
njuu tu ya kuchangamusha bichi hapa tusha kuikala.
Ici, être embrasés.
Tuko hapa Njuu shebenye tu wake.
Louange et remerciements au Seigneur, nous avons vraiment entendu parler. Pas comme quelqu'un, pas alors que quelqu'un nous parlait, mais alors que
Na juu ya byote bi tunashikia, aina bantu banaanza kutusumburisha,
cessé de parler.
Ni ye anaanza kutusumburisha.
Bien au contraire,
Nami na yo asema ayashimamisha kutusumburisha, na leo tena eko natusumburisha we na mie Kwa sauti yake na kwa roho yake,
son Saint-Esprit. Et nos cœurs commencent à brûler.
Na maroho yetu ikunawaka.
Du premier au dernier frère
Inafai niseme kwanza kwa ndugu wa kwanza na kwa mwisho, kwa banduku aba balisema wakati mfupi kuku mambo ile kunafanyika muro yangu,
qui a parlé qui a parlé que l'amour de Dieu
na ni ya mzuri kushikia yulu ya mapendo ya Mungu,
en parole, mais en acte.
Kusema mapendo ya Mungu haina bule masauti, lakini ni matendo, na ile mapendo baliiweka maro yetu.
Donner la lumière au temps du soir,
Bwana alileta nuru mwangaza mwakati ya mwisho, ye alituangazia na ikunetusumburisha. Ule kunetushikia, ule kunamushikia
au discours des autres.
Ashitashikia tena bile bantu bekunasema.
À quel point la parole du Seigneur
Ule anashikia bei ya sauti ya Mungu, anashikia mafaa ya sauti ya Mungu, mapendo kumsauti ya Mungu, neema na byote bile tunahitaji biku musauti ya Mungu.
grâce et tout ce dont nous avons
Uyu mutu wa hivi ashita kushituka tena mautuba madisulu ya bantu njiwe kuna labishane, kuna pomonana, kuna lekishana, lakini ile Mungu ekunafanya ekunefua mzuri.
A parlé brièvement
Na wakati nduku Kupfer alisema mkifupi, milikumbuka yulu ya msulubisha kumuua Bwana wetu.
Immense.
Kulikuwa bantu bamingi sana, kulikuwa baskribe na bafarisayo
Scribes, les pharisiens, personne ne savait ce qui se passait, ni ce
na banafunzi bota bakuyuwe ni nini ilianza kufika Na maana ya ile yote ni nini.
signifiait. Une foule
Ilikuwa ni nkunji
jusqu'à la colline
bale balianza kumushindikisha bekunenda kumulima ya Golgota,
il y en avait un qui avait été crucifié.
Lakini kulikuwa mumoya ule balianza kumuua pamoja na Yesu. Ye alishikia ni nini, alielewa ni nini ilianza kufanika.
D'autres disaient, ne nous dérangez pas.
Bile bantu bote balianza kusema avikwanza kumzuru.
Criaient, donne-nous
Kulikuwa bale balianza kulalamika,
et des cris s'élevèrent parmi
utupe Barabas.
Mais il y en avait
Kulikuwa vya kusema vya kuachana chana.
personne n'avait besoin de faire.
Sasa kulikuwa moya ule ashikombe mamuoneshe vya kufanya. Mungu alikuwa anaisha kugusa roho yake, alisema, Bwana, unikumbuke kwa wakati utarudia mfalme yako.
Souviens-toi de moi, viendra dans ton Il ne regardait pas le tumulte
Ashikwanze kuangalia ile makelele au kuchangamuka kwa bantu, yeye alianza kumwangalia Bwana. Yeye alimwita Bwana na alipata jibu.
dit avant
Bwana alimujibu.
l'appel, je répondrai.
Bwana alikuwa anaisha kuandika maandiko sema, mbele abo kuita mitajibu. Mungu anesha kuichika kutukaburia yote ile tukuna momba. Bantu bengine baripusa abakupatiemu, barianza kutenkesha bichwa. Njo ile muevangeliste mwe kunasema anaandika sema bengine barianza kusema alisaidia bengine, jana shindwa kulisaidia. Kulikuya kuchangamuka na kubishana, lakini kulikuwa mumoya yeye alishikia ni mambo gani ilianza kufanika. Ni pale jo kondoo wa Mungu alianza kufwa juu ya mazambi ya dunia, Na alimwita Bwana.
Il invoqua le Seigneur.
Na alipokea jibu.
En vérité,
Kweli kweli minakonesha, leo hii utakuya na mie muparadiso.
Il n'avait plus la possibilité de
Ye ashikupatake bahati ya kumutumikia Bwana, lakini wewe kuna ile bahati na mie.
En cadeau des
She tulipokea miaka ya mingi kwa neema njo kumutumikia Bwana.
Combien
Bangapi baliokolewa ni musaa ya mwisho tu na maisha yabo balishindwa kumtumikia nayo Bwana.
dernière heure
Bo balitoka tu banenda mutukufu, lakini she tungaliki hapa, haina njua kuishi njuu yetu, lakini njua kuishi njuu ya ule alitufuia, njuu ya ule aliishi na alitufuia, njuu ya kutumikia ule alianza kusema mwana wa muntu ashikukuye njuu bamutumikie, lakini iye anakuwa njuu ya kutumikia bengine. Alikuwa kunausha mikulu ya banafunzi yake, alijivula, alitoka mu hali yake, alijishusha na shuka mukimu, hakuna namuna tena kujishusha kupita pale, na pale ile yote ilienea, alinyakuliwa na alikala kuume ya utukufu ya Mungu, ekunongojea badui bote bawekwe bikanyangio yake mikulu. Na tunayua hakuna adui ule abakuwine ku Golgota.
Et quand le moment,
Na pale wakati tenea,
même le dernier ennemi,
na ule adui wa mwisho, ni kusema lufu, na ye atalurisha bale bote anesha kuwaka, na ye mwenyewe atajitoa kufuatana na sauti ya Mungu, na lufu haitakuyako, na pale tutaishi mu présence ya Mungu yemoya milele yote.
Dans la parole tirée
Umu musauti kumu wa Korinto shebote tulisoma.
Commencer juste
Minapenda nianze mu 1 Corinthiens 2 verset 12.
Or, nous avons reçu non pas l'esprit du monde, mais
She roho ile tulipokea haina roho ya dunia, lakini ni roho ya Mungu,
ce qui nous a été
juu tufahamu bile Mungu alitupa kwa neema.
Nous n'avons pas reçu l'esprit
Hatukupokea roho ya Mungu
grande déclaration à ce sujet.
Juu tukuye bakuyua bakwanza kusema kanyia pa ile mambo.
De salut.
Hapana, ni njuu tuyue mapla yote ya wokovu ya Mungu, ukombozi, byote bile Mungu alitupa.
Car
Juu roho iko na chimba bintu byote na maupana ya ndani ya Mungu. Kisha banandika verset 13, ni yulu ya ile tukunasema, aina na mautuba ile hekima ya kimuntu ikunafundisha,
qu'enseigne
lakini na ile roho ikunafundisha.
Un contenu inspiré par l'esprit,
Tukuna msemeo ya kiroho
inspiré par l'esprit.
Mu mabintu ya kiroho.
L'un des frères a pourtant
Mumoya wa banduku alisema pa
que de même que les prophètes,
mpaka vile banabii balikuwa chini ya Roho Mtakatifu,
l'inspiration, de même ceux qui
njo paka vile na bale na bo bekuna ubiri neno banapashikwa chini ya ule Roho Mtakatifu mwamoya ikune baongoza, juu hii mukanda ipate bujima na Mungu emoya atusumburishe, aene kusema nduku fulani na ule nduku fulani balisema.
afin que la
Hapana, tunapashi kusema ni Bwana anatusumburisha.
Personne ne vient ici pour présenter
Hakuna muntu hata moya kunakuya hapa njo kwa kusema maprogramu yake, aseme bi yake.
Nous venons ici pour entendre
Tukuna kuya hapa juu tushikie Mungu emoya aseme Ye moya atusumburishe.
C'est tellement important quand
Na ni ya mafaa kama banaandika hapa, ni yulu ya ile tukunasema bile Mungu, yulu ya bile Mungu alitupa kwa neema na roho ilibifunula,
parlons aussi du paragraphe cela que nous parlons,
ni pabile njo tukunasema bile roho ilifunula,
c'est révélé par l'Esprit. Et nous le faisons pas avec des mots,
tukunaifanya aina na mautuba ya hekima ya kimuntu, jikuko hekima ya kimuntu na iko na wazia, iko na waziaka bya mingi, lakini aina nafwashi mufalme ya Mungu.
pas sa place dans le royaume.
Mufalme ya Mungu mo ni paka hekima ile roho iko naleta, ile iko na beba neno ile roho iliandika, inaipa bujima, inaifunula na inetongoza
Doit s'agir d'une sagesse qui prend la parole par l'Esprit, y conduit faire l'expérience de ce que nous entendons.
na bile tunashikia sasa tubionje.
Vous savez que Saul
Munayua sema Saulo wa Kutarsi alimeza sana hekima ya kimuntu yulu ya sauti ya Mungu.
assez longtemps la sagesse humaine révélation
Sasa kwa ufunulo ya Yesu Kristo, pale mambo ya sasa ilianza mu yake maisha.
Depuis ce jour, il ne parlait plus de la parole,
Tangia ile shiko akwanze tena kusema pa sauti ya Mungu na hekima ya kimutu.
mais il voyait maintenant
Sasa kuanzia pale alianza kona bintu vile Mungu ekone biona.
comment vois-tu les choses
Sasa we mambo ya Mungu kunaiona je leo?
Dieu voit
Mambo ya Mungu
l'Esprit de Dieu,
pakuyona ni paka na roho ya Mungu.
pas du tout.
Kama ina vile auteyona, autebiona byene kupinduka bya kimuntu, unaweza kubiona na macho ya kimuntu na bishikia na akili ya kimuntu, lakini mambo ya Mungu
Jugé et vu les choses de Dieu doivent être révélées Saint-Esprit, montré
inafaa yaifunule kwa roho yake Mtakatifu na bakushonte ebyo kwa Mungu ye moya.
du point de vue de Dieu.
Njo mkimo utebiona vile Mungu kunaona. Na hapa wanasema
Avec celle qu'enseigne l'Esprit,
ile roho ikunafundisha
pas avec des paroles qu'enseigne la sagesse,
aina na masauti ile hekima ya kimuntu kunafundisha. Verset 13, ile roho ikunafundisha musemeo ya kiroho pa bintu bya kiroho. Njo mambo hii Bible ni bintu bya kiroho
qui est inspiré par l'Esprit.
bili roho ilileta.
Si maintenant l'Esprit
Sasa hapa kama roho inaibeba
est rendu vivant,
na hii sauti inakuwa na bujima, pale kunakuwa kuungana kwa agano la kale na agano jipya.
lien l'ancien et le nouveau,
Kuungana, Mungu anaungana na bale kuna basumburisha
la révélation de l'Esprit,
pale peku ufunulo ya roho, pale bantu beko nashikia na pale sauti ya Mungu inabafunulia ku pale utaona bintu kufuatana na Mungu.
la parole de Dieu
Simeo alianza kufanya nini mwekalu?
Associer un contenu inspiré par l'Esprit
Alibeba bya kiroho na musemeo ya kiroho
lui avait été révélé
juu balikuwa banesha kumufunuliaka asema hawezi kufwa kama yaona mbele Kristo
Messie.
Masia.
C'était la promesse, la parole.
Ilikuwa ni malako ya muneno,
Et vit de ses
na pale na macho yake aliona ile malako ikunatimizwa.
l'Esprit de Dieu sur lui,
Roho ya Mungu ilikuwa yulu yake.
que le contenu
Ni pale bya kiroho bile balikuwa banesha kuandika na musemeo ya kiroho binaungana sasa na bilionekana.
manifesté. Il a alors pu dire,
Na pale aliweza kusema, Bwana,
laisse maintenant ton serviteur,
acha mtumishi wako sasa akufe msalama,
mes yeux ont vu.
kwa maana macho yangu inaona wokovu ya Mungu.
Comment l'a-t-il vu?
Aliona je?
Ce que Dieu le lui a révélé.
Ni Mungu alimfunulia hayo kwa roho yake.
Le sacrificateur qui pratiquait la circoncision
Ule mkuhani alianza kutairi batoto kufuatana na sheria yashi kuone kintu, na bale bote balikuwa mwekalo bakone kitu.
il y avait une autre vieille.
Lakini kulikuwa mwanamke mwingine mzee,
On entend aussi sa voix
balishituka tu banashikia sauti ya ule mwanamke, na ye alikuwa na kintu cha kusema.
avec quelque chose. Elle n'a pas fait de sermon,
Ashikubiri, lakini alishuhudia Yulu ya ile mambo ilianza kutimizwa mwile wakati, na bale bote balikuwa mule balishikia.
mais elle dit sa Un contenu inspiré par
Musemeo ya kiroho,
est associé à un
bya kiroho inafai kubichanga na musemeo ya kiroho.
Et pour cela, il faut que le contenu
Na kwa ile inafai bile mandiko ya kiroho Roho Mtakatifu akufunulie ebyo mbele, juu muntu nyama yapokeake kintu hata kimwa kinatokea kuroho ya Mungu, juu kwake ni majimu, awezi kubishikia, juu inafai kubihukumu mukiroho.
C'est également une phrase
Na hii ni msemeo ya bei kabisa kwa mutu
pour l'homme qui n'est pas éclairé par l'esprit.
Ule roho aiya mutakatishia bintu, mambo ya Mungu kwake yeye ni majimu.
Il ne peut rien en faire.
Ana na vya kufanya na ana nabyo kaji, ata nenda wapi, ata ananzia wapi, ye anabakiaka paka fashi moya ekubloke. Lakini kama bitu bya kweli Mungu mwenyewe anakufunulia byo, mpaka vile milisema fashi moya,
Frère Branham
wakati yote ndugu Branham
exerçait son ministère de manière évangélique.
alianza kutumika sawa evangeliste,
Centaines de portes,
milango na mamilango balianza kumufungulia, mainvitation na mainvitation balianza kumutumia.
des invitations entraient. Mais à partir du moment
Sasa kuanzia wakati ile alianza
ministère sur
kubonesha utumishi yake mumandiko, ekunebonesha utumishi yake mumandiko, na eko nasema hii ikunatimiza ile balikuwa banisha kuandika mkitabu ya Malaki.
A associé un
Pale alibeba sasa mandiko ya kiroho na msemeo ya kiroho, anaanza kuifunula kutaifa ya Mungu kuanzia pale pale, njo pale bantu balimwacha.
langage à le révéler. Ce sont, dois dire très, très honnêtement,
Sasa inafai nisemelele motu
déclaration
ba mingi balisema aya bakunyoneshe mpaka mie, baliandika na kuiandika na balisema tangia ile shiku pale ndugu Branham alianza
à moi, puis le moment sortir ou à rendre public le fait qu'il
eko nasema ye ni nabii, asema ye ni nabii ule Mungu alituma.
Nous ne nous ne pouvions
Kuanzia ile shiku hatukuwezi tena kumfuata, kumushikia.
C'est ce qu'ils ont écrit et c'est ce qu'ils ont dit.
Njo ile baliandika Na njo ile balisema.
Moi, c'est justement le contraire.
Sasa mie minasema vya kuachana nabo.
Se sont arrêtés,
Pale bo balishimamia na balishindwa kuendelea, njo pale Mungu alianza na shie,
C'est là que continuer avec nous.
Nju endelee sasa na sheye.
Un ministère,
Utumishi itasaidia nini kama ina mumandiko?
Un ministère biblique,
Na kama ni utumishi kumumandiko, kuna mamisingi ya mandiko.
des bases Et alors, un homme de Dieu dans notre époque
Na mtu wa Mungu mwi wakati yetu alisema ile mambo moya moya, mpaka vile Yohano alisemaka mwile wakati,
très bien combiné
alibipanga mzuri mzuri
avec un langage
mandiko bya kiroho na msemeo ya kiroho. Haikukwe hekima yake, ilikuwa ni hekima ya Mungu.
De Jean,
Mu Injili ya Yohano
au premier chapitre,
mu chapitre ya kwanza, chapitre 19 verset 19, Jean 1 19.
Jean 1, verset 19. De Jean, lorsque les Juifs
Mushikie ushuhuda ya Yohano wakati Bayuda balimutumia tokea Yerusalema bakuhani na Walawi juu bakamuulize ye ni nani.
Il était. Alors ils font
Pale alisema mzuri mzuri, peupe,
Je ne suis pas le Christ.
Waji, asema mishi na Kristo. Balimuuliza nini basi, we uku Eliya?
Et il dit,
Alisema hapana, mishina Eliya.
Il savait en effet qu'Élie
Aliyuwaka, baliyuwaka sema Eliya arapashi mbele kuya mbele ya ile shiku mkubwa ya kongopesha ya wa milele.
n'est pas le jour du Seigneur.
Mwile wakati haikuwa shiku ya Bwana ya kongopesha Ilipashi kufika. Ilikuwa ni shiku ya neema, shiku ya wokovu. Yeye alikuwa ni nabii, alibeba bya bintu bya kiroho anebichanga na musemeo ya kiroho, na alijibu asema hapana, mishi na Eliya.
Il a dit non. Es-tu le prophète?
Balimuuliza tena, wewe uko nabii?
Et il répondit,
Alijibu hapana.
vous savez, avait dit,
Munayua Musa aliboneshaka Mungu atalamusha katikati yenu nabii moya sawa mie.
Et il y est fait référence.
Njo ule banauli, njo ile banasema mu Matendo ya Mitume.
C'était la référence.
Tunayua sema ule nabii ni Yesu. Njo pale Jean alijibu akasema hapana, mishi na ule nabii. Verset 22 bakamwonesha sa basi, kumbi woko nani? Juu tunapashi kuluria na jibu kwa bale balitutuma.
Pour qui te fais
We uko nasema uko nani? We moya, we uko nasema uko nani?
Il répondit,
Alijibu, mie ni kusauti ya ule ikunalalamika mjangwa,
aplanissez le chemin du Seigneur.
Mutengeneze njia ya Bwana, mpaka vile nabii Isaya alisemaka.
De quoi s'agissait-il?
Ilikuwa ni mambo kaniraza kufanika.
Placer son ministère
Yohano alipanga utumishi yake pa maandiko. Bantu balianza kupenda bayuwe, balimuuliza maulizo tatu.
Mais ces trois questions
Hii maulizo yote tatu haikukwe yake
la parole qui s'appliquait,
ye sauti yake
il ne la voyait pas.
Abakuyone, abakuyuliza hata kwenye kuyuliza. Eske munaona sema wesiko wenjo ile sauti kunalalamika. Jean alibapa jibu ya mzuri. Alipanga utumishi yake pa musingi ya maandiko.
Et c'est justement ce qui s'est
Njo mambo moya moya inafanika na mwi wakati yetu.
C'est exactement ce qui s'est passé dans notre époque, dans notre temps. Il y a des évangélistes
Kuko ba evangeliste ba mingi sana bakusema bantu ba mingi sana bekunafanyakanya bintu bya kuachana,
qu'avant
lakini sauti ya Mungu muko malako mbele ya ile shiku mkubwa ya kongopesha wa milele, Mungu atatuma nabii.
Où frère Branham est sorti
Wakati ile nduku Branham alianza kubeba hii andiko ekunisema waziwazi,
avec ce sont
bantu ba mingi sasa balimwacha,
et elles ne suivirent plus.
Abakumufuate tena Bwana.
Lisez l'histoire de Jésus.
Musome mambo ya Yesu
Tout à coup, dans l'évangile de Jean, chapitre 10,
pale tu ile shiku mukitabu ya Jean chapitre 10 alisemaka hivi, mie na baba yangu tukumoya. Pale alisemaka kama mkulie nyama yangu na mkunwe damu yangu, amuna na semu, amutariti na mie.
mangez pas ma chair, beaucoup ne le suivent
Bamingi abakumfuate tena, balimwacha.
L'ont quitté. Qu'est-ce que c'était?
Ilikuwa ni nini?
Ils n'avaient pas encore compris de quoi il s'agissait.
Abakushiki yake ni nini Mungu alianza kufanya. She tumupikie Mungu aksanti, tumushukuru vile kuna bake bakiloko bale atafikisha mpaka na kumwisho, atafanya nabo mapenzi yake mpaka na pale tutatoka muimani. Tunaona haina njia ya hekima yetu au fahamu yetu, lakini kufuatana na bila alitukaburia kwa neema yake.
Dans l'évangile,
Hapa mukitabu ya Jean mu chapitre 7 niko nafika deja kumwisho.
7 et
Shiwe nduku Rusa aliachia banduku bote baseme,
à tous les frères, pas non plus être négligé. Ici,
kushikwe nduku, tumwachie nduku Rusu naye wakati ya kusema.
Chapitre 7,
Mu Jean chapitre 7
du verset 37.
tusome kipande kya pili kya verset 37.
Partie du verset 37,
Jean 7 37,
chapitre 7, Jean 7, verset 37.
kipande kya pili.
Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à
Kama kuko muntu kuna kiu akwe kwangu akunwe, ula ninyamini mie, vile andiko inasema mitoni ya maya bujima itaanza kutoka mu yake roho. Maana ya hii alianza kusema Ni Roho Mtakatifu ule batapokea kwa bale baliamwamini ye,
Car l'Esprit
kwa maana Roho ilikuwa yashuka juu Yesu alikuwa yaenda mutukufu.
Ici, il nous est dit par notre Sauveur
Hapa Mwokozi wetu anetonesha
qui se passerait
mambo kani inafikaka wakati Roho Mtakatifu anashuka. Ni mitoni ya mai ya bujima itatoka.
Il devrait y avoir une source
Kutakuwa chemchemu ile itatoboka, itachemuka muro mpaka mbujima milele. Na tunapenda tupokee ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto vile baliilaka na mpaka vile banduku yetu na badada yetu baliipokeaka kumwanzo.
Lorsque Pierre
Wakati Petro balimuuliza
sur ce qui s'était passé
yulu ya mambo ile ilifanikaka munyumba ya Kornei,
il a simplement dit,
ye alisema,
comment aurais-je pu refuser
mitabakataria je mai ya ubatizo?
l'eau du baptême
Aba banapokea Roho Mtakatifu mpaka vile na sheye tulimpokeaka kumwanzo.
C'était sa justification.
Njo ilikuya jibu alileta, na ye alibeba mambo ya kiroho na msemeo ya kiroho,
Il n'a pas utilisé ses arguments,
ashikubebe msemeo ya kimutu.
A laissé parler l'Écriture.
Aliacha andiko iseme.
Ici, dans la maison de Corneille,
Aliona munyumba ya Kornei
résultat
mapato moya moya, mambo moya moya, mutendeo moya moya
qui accompagnait l'espérance
ilishindikisha onjo ya ubatizo ya Roho Mtakatifu. Aliona mitoni inaanza kutelemuka. Sasa aliweza kufanya je? Kujibu kusema aba bantu tubabatize mujina tu la Yesu, mujina la Bwana Yesu. Juu bo balikuwa banisha deja kujazwa na Roho Mtakatifu. Leo kuko bintu mingi beko nasema ni Roho Mtakatifu. Sasa Pierre yeye aliweza kusema mwile wakati, ntebakataria je kubabatiza mai ile sababu banapokea Roho Mtakatifu mpaka vile sheye tulimupokeaka kumwanzo.
Vous voulez le lire?
Munapenda kuisoma? Mwe bote munaiwa, iko ni mu chapitre 10 ya Matendo ya Mitume,
La confirmation des
mutapatamo hii mambo yote mzuri.
Plus loin, au chapitre 11,
Mu chapitre 11
quand il y a donné sa justification.
Pale yeye alileta jibu,
Voulez-vous que je le lise?
Pengine nimisomee hiyo.
Être au chapitre 11,
Mu chapitre 11 ya Matendo ya Mitume, verset 14.
Actes chapitre 11, verset 14. Il t'adresse par lesquels tu seras sauvé
Actes des Apôtres, Acte 11 verset 14. Atakuonesha masauti, kupitia bila atakuonesha utaokolewa we na jamaa yako. Wakati milianza kusema, Roho Mtakatifu ilibashukia mpaka vile ilitushukiaka sheye kumwanzo. Ndugu na dada,
Ça, c'est le
hii njo ubatizo ya Roho Mtakatifu iya ile she bote tunatafuta, we na mie. Ubatizo ya Roho Mtakatifu mpaka vile bali onja kumwanzo, na kama leo au mishipokee nishirilande nyongolee tu mpaka na pale mitaipata. Juu ubatizo wa Roho Mtakatifu ni moya bule na inalekuyaka inaletaka paka bya pamoya kwa bote, inafanyaka paka bya pamoya kwa bote, ikunaleta mazawadi moya moya, ikunaleta matunda moya moya ya kiroho kwa bote, mazawadi moya moya, matunda moya moya, maisha moya moya, butamu moya moya paka Ile biote bilikuwaka mubatizo wa Roho Mtakatifu kumwanzo, njo paka bile biko nafika. Njo kwa maana Paulo alisema ni kwa roho moya shebote tulibatizwa njo tukuingie mumwili moya na tunakuwa bamemba ba mumwili moya. Leo kachikachi aba bantu beko nasema beko na Roho Mtakatifu, huku napata hapo manjia ya kuachana, mankunja ya kuachana chana na abasikilizanake. Unaona ni paka chuki, bwivu, kiricho, kukabulana, biko mumaro. Ile haina roho ya Mungu, ile haina njo hali ya roho ya Yesu Kristo,
L'état d'esprit,
ile haina njo mania mawazo tulishikia ya Yesu, tulishikia Ijuma. Hapana, ile ni bongo tu, ni bintu bya kulitungia, haina onjo ya bya kweli. Muntu ule bya kweli alifanya onjo na Mungu, alijazwa bya kweli na Roho Mtakatifu
là, comme nos frères et sœurs,
mpaka vile banduku yetu na badada yetu balipataka kumwanzo. Ule muntu wa vile,
cette personne doit finir
ule muntu atakuwa na ye na maisha paka moya moya, na mapendo moya moya, miujiza moya moya, malama moya moya. Atakuwa mwenye kuungana na Mungu na atakuwa mwenye kuungana na bote. Inafai kumwisho bifanike paka vile bilikuwa kumwanzo. Hauwezi kusema onesha konja Mungu me wewe kupaka madivision. Hapana, ili iko nafika ni wakati bote banatoa maisha yabo kwa Mungu, banamupokea Yesu Kristu sawa mwokozi wabo, na banajazwa bya kweli na Roho Mtakatifu, na banisema mzuri mzuri, sema balianza kusema bya kushangaisha bikubwa bile Mungu alitenda.
Dieu lui-même
Bale bantu Mungu mwenyewe kunasema kupitia bo, Mungu kunasema ndani yabo, njo pale utashikia bintu bya kimungu. Lakini kama ni bantu ni mwingine kunasema, mkeni kunasema ndani yabo, utashikia bibintu byote, lakini abitakuwa byene kuyenga Mungu, abitayenga kanisa, abitasifu Mungu, abitayenga kanisa. Munayua inje bantu bekunafanya bile bantu banapenda, lakini andiko yo inabakia hakika na nyene inabakia kweli na nyene kuandika sema kinwa kinasemaka bile binayala muroho.
est rempli. Tu peux dire 100 fois.
Unaweza kusema mala saa, oh, ni kumwene kujazwa na mapendo ya Mungu.
Attends,
Sasa njo vile tongo tukongoje tukushikie bile utasema. Eske bile unebisema na mapendo ya Mungu? Eske inatokea kwa mapendo ya Mungu bile kunasema, bile kunafanya?
Que nous faisons.
Mambo haina bile tu kunasema, mambo ni bile bikwamo njo bikunaonekana kumatunda, ni kumatunda yabo njo kule utabavumburia, njo ile bataweka pa kilo ya Mungu. Bashoneshe muntu hata moya katikati yetu asema bana mupima, bana mpima pima pima, bana mpata mpepelo sana. Kwa neema ya Mungu tupatikaneko, bane tupima, tukwe na bujito ya Mungu, ni kusema tukwe bene kujazwa na Roho Mtakatifu. Pale njo tutakuwa na bujito pa kilo, bakituweke pa kilo tutakuwa na kilo mpaka vile ilikuwa kumwanzo. Yesu Kristu ye njo mwanzo, ye njo mwisho, ye njo wa kwanza, ye njo wa kumkongo, ye njo Alfa, ye njo Omega. Sawa batoto ya Mungu,
Nous attend à dire en ce moment, actuellement, aujourd'hui,
tuyua sema tongojea kwamba tuyua sema hii onjo moya moya ya Roho Mtakatifu na moto ile banduku yetu na badada yetu bali pata kumwanzo, njo ile na shetu tutapata
Donc la même
ile onjo moya moya banduku yetu na badada yetu balipata,
le chant
mpaka vile mwimbaji anekalake kunaimba sima malako ya Mungu yo kuna dumu aishindwake. Kwa damu Yesu aliweka mkazo pa yote ile, alihakikisha masauti yote ile alilaka. Hii masauti ya kiroho tuanze kuichanga sasa leo na msemeo ya kiroho,
et puissions-nous
na tupate sasa kushikia neno la Bwana.
parole du Seigneur
Mutu, nyama Muntu wa kimwili tulishikia
connu les choses,
ashikuelewe bya kiroho.
Mais celui qui est réellement né connaîtra les choses,
Ule ekumweni kuzalikwa na Mungu atayua,
reconnaîtra les
atavumbula bya mambo yote ya kiroho. Baraka ya Mungu ikwe nasi bote.
Ces réunions
Kama ima mkusanyiko inakuyenga umchufue Bwana kabisa na tungane tena kabisa
aux autres, tous les uns avec les autres, dans la
mumapendo ya Mungu kwa neema.
Que Dieu par grâce, que Dieu
Mungu Mungu atubarikishe bote. Amina, amen.